Tumeona kwamba baada ya rais kutoa agizo kuwa utendakazi wa bandari ya Mombasa, bandari urudi Mombasa, tuliona mkurugenzi mkuu wa Kenya Ports Authority alitoa taarifa wiki iliyokwisha ya kusema kwamba wanaoleta mizigo watakuwa na fursa ya kuamua mzigo wake ataufanyia clearance wapi, ambayo hiyo ndio ilikuwa ombi letu kutoka mwanzo, kwa sababu mimi yule mwenye kutuma mzigo na shipa wao wana mkataba kwamba mimi nataka mzigo wangu upelekwe Mombasa kwa mfano, kwa hivyo nitauchukulia Mombasa. Ilikuwa serikali haiwezi kutoa agizo la kusema mzigo ule uchukuliwe Nairobi, ambavyo hivyo ndio anafanya ili kuipatia biashara SGR. Shaona. Kwa hivyo kwa mwongozo huo ambao walitoa juzi ni kuwa sasa wale wanaoleta mizigo watakuwa na fursa ya kuamua mzigo wangu nitauchukulia wapi, na hiyo itasababisha kuwa kila biashara itakuwa sawasawa kwa upande wa SGR na kwa upande wa wale wenye malori ambao waliweka mizigo baina ya Mombasa na Nairobi na mpaka Malaba ama na kwengineko. Kwa hivyo tumeona hiyo imetolewa hiyo agizo na watu wengi wameanza kurudi sasa katika biashara. Ushaona, itachukua muda mpaka biashara irudi kama vile ilivyokuwa, lakini tumeona kwamba it is a step in the right direction, na hatungependa kwa siku za usoni mambo kama hayo, makosa kama hayo yarudiwe, kwa sababu kama tunavyojua uchumi wa Kenya ni wa wazi, yani it's an open economy. Kila mtu afanye biashara yake kulingana na uwezo ambao yuko nao, ushanielewa? Lakini ikiwa itapewa shirika moja monopoly, ina maana kwamba wale wafanye biashara wengine watakuwa wanapata shida na wananchi watapata shida, kwa sababu kutakuwa hakuna ile tunaita competition. Sasa leo tumeweza kuona mpaka SGR wameanza kuweka mabango ya matangazo kusema kwamba wao watapeleka mzigo pale ambapo mwenye kubebewa mzigo wake anautaka ufike, ambao kwa nyuma walikuwa wanatumia mgongo wa serikali kuweza kupata biashara kutoka kwa mahali ambapo walikuwa hawastahiki kupata. Kwa hivyo ni step in the right direction, lakini itachukua muda kidogo mpaka biashara kurudi vile ilivyokuwa kabla hili agizo kuweza kutekelezwa.